Musa, please. Musa, nimekuambia niache nipumzike kidogo. Mbona kuwa hivyo?
Joyce, mume wako anakupigia simu raundi ya tatu hii, simu naita na bado hujapokea. Karibu.
Asante. Naomba tuingie ndani. Hii sio sehemu sahihi ya mimi kusimama.
Okay, karibu ndani.
Oh, shemeji, karibu sana.
Asante. Samahani shemeji.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia mke wako. Sijui nimemkuta.
Mke wangu ametoka shemeji, na itakuwa amekwenda kwa shangazi yake, maana toka usiku wa jana alikuwa akimzungumzia. Mimi mwenyewe nipo hapa namsubiri mke wangu.
Hayupo.
Sawa shemeji, ila atakaporudi mwambie kwamba nilikuja kumuulizia na mazungumzo naye ya umuhimu sana.
Usijali shemeji, nitafikisha salamu zako.
Sawa.
Karibu sana. Odi. Odi odi. Haya, asante sana. Oh. Ah, shangazi. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri, za kwenu?
Ah, tunaendelea vizuri. Shikamoo.
Marhaba.
Samahani shangazi. Nimefika pale nyumbani kwangu. Kwa bahati mbaya sikumkuta mke wangu. Nikasema labda atakuwa yuko hapa. Maana toka jana alikuwa anakuzungumzia. Hivyo sikupata wasiwasi mkubwa sana. Nikasema kwanza nifike hapa nimuulizie ili nijue kama yupo au hayupo.
Ni kweli alikuwa hapa, lakini kuna sehemu nimemwagiza mara moja. Kwa hiyo mimi naona tuende nyumbani. Akifika tu nitamwambia arudi.
Asante sana shangazi. Unajua mke wangu nampenda sana. Na yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Haya, basi wacha mimi nikamsubirie nyumbani.
Sawa, akifika tu namwambia arejee.
Joyce. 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 Joyce.
Musa, please. Musa, nimekuambia niache nipumzike kidogo. Mbona kuwa hivyo?
Joyce. Mume wako anakupigia simu. Raundi ya tatu hii simu naita na bado hujapokea. Hebu mpokelee simu. Joyce.
Na wasiwasi sana kwa sababu hajawahi piga simu mchana.
Hivi unajua usipompokelea simu Unajua ya kwamba italeta tatizo kwenye ndoa yako.
Akiwa kazini anipigiagi simu. Yaani hapa nashangaa.
Naomba unisikilize. Kwa sasa tena hatuna muda wa kupoteza. Hebu fanya haraka, nenda nyumbani.
Ha? Maajabu haya. Mke wangu, muda si mrefu nimetoka kuonana na shangazi na ameniambia ulikuwa pale. Tena kuna sehemu amekuagiza una mzigo upeleke. Sasa nashangaa kukuona huku. Eti hau ina maana huo mzigo umeshachukua na umeupeleka pale kisha ukarudi? Mimi mbona sielewi?
Hapana mume wangu. Nimeona bora nije nyumbani kwanza kabla sijaenda kwa shangazi kumpa majibu yake. Nilitaka kujua kwamba umesharudi kazini au bado.
Nina masaa 4 sasa toka nimetoka kazini. Niliingiwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya kukosa hapa mke wangu, lakini nilihisi utakuwepo kwa shangazi. Ah, sawa, hebu tuachane na hayo. Wewe kwanza peleka hayo maagizo ya shangazi na kisha urudi. Na mazungumzo ya kina na wewe mke wangu.
Sawa mume wangu.
Karibu mwali wangu.
Asante. Nilienda kwa shoga yako, ila hata sikumkuta.
Ila yule naye mwenzangu amezidi, maana anatuangusha sana hapoelekea.
Nimemkuta mume wake, nimemwachia maagizo mume wake.
Wewe ujaribu huko.
Hata sijaribu. Nilipomkuta mume wake nikamwambiaje, mke wako akirudi na mazungumzo naye ya umuhimu basi.
Hapo sawa. Hapo shoga umeua, maana wewe mwenyewe nakujua. Haya basi sawa, ila sasa na wewe naye ndio upunguze mambo mengi. Maana sasa tunapambana na yule, kumbe naye una mambo yako. Na wewe eka pembeni, dada mpango wa keshia huu. Mwenyewe unaelewa, sio mpilito doto, binti tulia.
Shangazi, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana, ila nakuahidi sitarudia. Najua nimekuumiza sana kwa nilichokifanya leo.
Katika vitu sipendi ni mtu kufanya makosa makusudi akiamini ataomba msamaha asamehewe. Hii imekuwa tabia yako endelevu.
Ni kweli shangazi, ila naomba unisamehe sana, sitorudia. Nashukuru kwa kunifichia aibu yangu.
Nenda nyumbani kwako, lakini kuwa makini sana, kuwa makini sana na hii tabia yako. Leo nimekusaidia, siku nyingine Sitajishughulisha na wewe tena. Umenielewa vizuri eh?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Acha mimi nirudi nyumbani. Nashukuru kwa kuwa na moyo wa huruma kwangu.
Za siku bibe.
Poa, vipi mzima?
Mzima shoga. Mbona onekani siku hizi?
Nipo hapa hapa.
Hapa hapa. Ehe, nilimtuma Sofia aje nyumbani kwako. Lakini hakukuta.
Nilikuwa nimeondoka kidogo nyumbani kwenye mizunguko yangu, si unajua tena.
Na ushajipata shoga yangu. Nilichokuwa kumwambia sasa. Ule mpango wetu tulikuwa tumeuseti. Swala la keshia mwenyewe unaelewa. Dada ushatiki. Kilichobaki kuja kuweka saini tu, sijui naelewa. Kwanza mumeo ulimweza kuswala hivi?
Kuhusu mume wangu bado sijamueleza, ila kwa leo yupo nyumbani. Wala usijali, usiwe na wasiwasi.
Dada usichelewe chelewe, mwenyewe unaelewa. Chelewa chelewa. Swala la hela lile. Alafu kabla sijasahau dada, unaona hizi nywele?
Yes.
Uje unisuke baadaye. Yaani nimekuwa na subiri 40 shoga yangu. Ndio kitu kinanileta huko. Nikishamaliza swala hili unisuke suke. Baadaye si utakuja.
Nitakuja, usiwe na wasiwasi maana.
Utakuja kweli au ndio utaniweka? Maana ushazoea.
Nitakuja mdogo wangu.
Na hizo harakati zako za sasa hivi. Ila shoga yangu uliopata simwache, maana zili kuna hili. Shoga. Mambo lele lele. Dada uja.
Jamani.
Taji umepoa. Basi poa. Mimi na baadaye uje.
Haya. Usijali. Bye.
Haya poa.
Joyce, mambo.
Musa, kati ya siku ulizofanya ujinga, leo ndo umefanya ujinga. Tena ujinga wenye masters.
Jo,
Alikwambia uje nyumbani kwangu usiku huu ni nani? Hivi unajua mume wangu amelala ndani?
unajua ya kwamba haikustahili nije saizi hapa kwako. Na pia najua una mume ndani. Lakini fahamu ya kwamba mimi binadamu na upili umekaba koo. Yaani siwezi lala hivi namna nilivyo. Nakuja nipate tabao moja tu, moja, alafu narudi. Mimi sijakuja kulala hapa.
Najua umenimiss sana. Ila naomba univumilie kidogo tu. Mimi kesho nitakuja kwako.
Jo, yaani huwezi hata kujiuliza kutoka kwangu hadi huku. Inamaanisha hali yangu si nzuri. Hebu uwe hata pa nafasi yangu.
Musa, please.
Okay. Kesho utakuja magetoni nyakati gani?
Nitakuja mapema sana. Utaenjoy zaidi ya unavyofikiria.
Hizo show. Okay. Hapo nakuelewa. Ila najua Babuji yupo ndani, lakini
Mume wangu, vipi tena? Umeamka umekaa hapo? Kwani kuna tatizo?
Hakuna shida yoyote ile mke wangu. Nimejisikia tu kuamka na kukaa hapa. Lakini ni muda mrefu toka mimi niamke. Sijakuona ndani. Ulikuwa umekwenda wapi? Ukiangalia huu ni usiku mkubwa sana.
Nilitoka nje kidogo.
Nje?
Nilikuwa nahisi sana joto. Nikaona nikae hapo kibarazani kupunga upepo kidogo. Vipi? Kwani unahisi sana joto? Twende tukakae wote pale nje.
Hapana. Sihisi joto lolote lile. Nafikiri muda wa kupumzika sasa mke wangu. Njoo tulale. Alafu nimekumbuka. Hivi unajua mke wangu kama msaliti ana alama? Ni kweli. Msaliti alama yake huwa haionekani kwa macho mpaka pale anapokuja kuthibitika mbele za watu. Na kusihi mke wangu na kuihusia nafsi yangu, tuepuke kabisa na ile neno usaliti ili kudumisha amani ya ndoa yetu. Ukifanya hivyo utakuwa mama bora na mimi nitakuwa baba bora kwa watoto wetu watakaokuja baadaye. Aya, njoo pumzike mke wangu. Njoo.
Unafanya nini? Eh? Kwani unavaa mavazi na bado hatujamaliza? Sina kuswali.
Unapata ujasiri wa kuongea hivyo kama nani? Kwa hela gani ulionipa? Mimi siangalii mapenzi. Naangalia sasampa. Mimi ndio wenyewe nampenda sasampa. Kama unahitaji tuendelee, ongeza sasampa.
Anita.
Maneno mengi uache. Sijui unanielewa mpaka hapo?
Okay, subiri, subiri, subiri nakuomba. Usiniache kwa hii hali. Nakuomba samahani. Basi unipe nafasi tuendeleshe, alafu kesho mimi nitakupa hela tafadhali.
Unaniona mimi zoba, mimi bwabwa, nisikize nikwambie. Hili sio shirika la misaada linalogawa mapenzi bure bure. Sawa eh? Natazama pesa, sitazami mapenzi. Kwa heri. Na ukiendelea kunigusa kwa lengo la kunizuia na kujazia nzi, panya buku wewe. Sio akaona katalo.